Wanachangamwe, naomba masikio yenu, maneno yangu muyasikie kwa masikio, lakini yaweze kuingia ndani ya moyo wenu. Na mimi sito sita wala kwenda hivi wala vile, nitaenda moja kwa moja, kwa sababu kwa muda sasa kumekuwa na mikakati. Asante vijana. Kumekuwa na mipangilio, na mimi nawapa kongole mahasimu wetu wa kisiasa, kwa sababu udaku na umbea una kazi, my friend. Mimi nawapa kongole kwa sababu udaku na umbea unahitaji bidii. Nadhani nyote hapa munaona, na unajua mimi nilizaliwa na marehemu Sharif Nassir. Mamangu, Mwenyezi Mungu ampatie umri na afya, Mama Nasim. Hii ngoma ya siasa nimezaliwa ndani yake. Haujawahi kusikia papa akafundishwa kuoga, akizaliwa tu anaoga. Lakini mimi nataka kuambia hawa mahasimu wetu, kazi yangu mimi ni kuwahudumikia Wanamvita na wana Mombasa kwa jumla. Ikiwa nitashiriki umbea wa kuanza kujibizana leo, sitoweza kupigania wafanyakazi wa Kenya Ports Authority. Ikiwa nitashiriki lugha za kusutana ambazo kwamba wako nazo leo, ningelikuwa siko na njia ya kuweza kuwatetea wafanyikazi wa Kenya Ferry Services. Ikiwa nitakuwa ni mwenye kuweka kigaro na wenzangu na kuanza kuchora mipangilio ya maneno ya nyefnyef, nitakuwa leo sikuwa mstari wa mbele kupigana athari za kiuchumi SGR iloleta katika Mombasa yetu. Ikiwa nitashiriki maneno ya eti eti leo, kama Abdulswamad Sharif Nassir anaweza kusifika ya kuwa anatetea mabilioni ya fedha katika kamati ya Public Investment Committee. Leo ikiwa nitashiriki yale mnaoyataka nyinyi, ningelikuwa wale ambao kwamba walikuwa wafukuzwe ardhi katika maeneo ya Shimanzi hivi majuzi, wenye kutaka kufukuzwa katika ardhi zao na Kenya Power and Lighting pale Bangladesh, pale sehemu za Kachonjo, familia 15,000 zitakuwa zenye kuathirika ikiwa nitashiriki siasa zenu za kipumbavu. My friend, I was born and raised to be better than you. Mimi nimezaliwa na nikalelewa nikawa mwana ambaye kwamba nimefunzwa adabu na yule ambaye kwamba muna chuki, yani binadamu utajua wazi ya kwa hizi hata si siasa. Binadamu nyoyo zina chuki mpaka zimefanya kutu, ikawa huwezi hata kuheshimu yule ambaye kwamba yuko chini, Sharif Nassir marehemu. Kama uliweza kushindwa na marehemu Sharif Nassir, hukushindwa naye alipokuwa hai, hutomweza sasa pale ambapo kwamba amefariki, yuko mbele ya Allah. Ikiwa tena mimi nashindwa, utasikia wengine wanauliza, oh, kwa nini anatumia jina la babake Sharif Nassir? Wataka nitumie jina la nani kama si la babangu?
Huyo huyo Sharif Nassir ambaye kwamba munamzungumza, haiwezi kusahaulika. Ardhi aliyoitoa baadhi yake iko katika maeneo haya haya ya Changamwe. Maelfu ya watu wakaweza kufaidi na ardhi ya marehemu Sharif Nassir. Ni kweli ni urongo? Lakini sasa yule ambaye kwamba mwatetemeka mkisikia jina lake na mkisikia jina la mwanaye, alinifunza mimi ya kwa hawa mabwana ukiwaona wanakuja namna hii, hamna mti unaopigwa mawe isipokuwa ni mti wenye matunda. Endeleeni na chuki zenu. Mulianza kwangu, mkaona ya kuwa bado haitoshi, mkaenda kwa familia zangu, mkaona bado haitoshi. Sasa munafuata mpaka wale ambao kwamba wako mbele za haki, na pia haitotosha, wanafuata kila mmoja sasa yule ambaye kwamba yuko karibu na Abdulswamad Sharif Nassir. Mimi nisikizeni kwa makini, wana Changamwe na wana Mombasa kwa jumla. Mimi nawaomba nyinyi msiwajibu hawa watu leo. Wekeni kila neno la chuki walolitupa, liekeni. Kila neno la ufatani liekeni. Malipo yetu panapo majaliwa, kuwasamehe tumewasamehe, lakini malipo yenu yako Agosti mwaka huu 2022. Mwaka huu Agosti 2022, panapo majaliwa, wallahi watu wa Mombasa watanilipia dhulma zote ya maneno ya chuki mnaotoa. Kila siku uzeni sera zenu, na ukiona watu hawana sera, sera yao ni kuzungumza Abdulswamad Sharif Nassir. Mimi nawaambia Mwenyezi Mungu awape umri, awape na afia, muzae watoto wenu muwaite Abdulswamad Sharif Nassir. Leo utasikia tena, angalia, angalieni, Mwenyezi Mungu asitujalie tufike level hiyo tena. Hii ni dua na waombea nyote. Kuna watu ambao waliokosa fadhila. Hassan Ali Joho hasimami kura ya ugavana, my friend. Anayesimama kura ya ugavana ni chuma hichi hapa unachokiona. Wewe umeona mishale yako kila ukidunga hapa yanapiga mwamba, sasa inakuwa unafuata wengine mpaka Hassan Ali Joho. Wewe jiulize, wale waliomzingira, yule anayekupa wewe vipeni, anayekupa wewe vipeni ukasahau fadhila, wale wote wanaowazingira ni watu ambao kwamba wamefadhiliwa vipi na Hassan Ali Joho? Huyo anayekupa wewe vipeni, makontrakt ya matenda ya majumba amepatiwa na serikali ya Hassan Ali Joho. Leo mnatuambia ya kwa Hassan Ali Joho hivi wala vile, sijui kama mmenielewa. Kisha yeye mwenyewe, unajua thamani ya ulimi wangu, thamani ya ulimi wangu, moyo wangu una hamu kuweza kuwataja majina, lakini kila nikikaa nakumbuka marehemu Sharif Nassir ananiambia ya kuachana nao, lakini pale alipo leo atanisamehe kwa sababu yuko mbele ya haki. Mimi leo nitazungumza badili ya Sharif Nassir. Hassan Ali Joho hataki kura, anayetaka kura za wana Mombasa ni Abdulswamad Sharif Nassir. Ulizeni wangapi wale ambao kwamba wa familia zako waliweza kuajiriwa kwa sababu uliambiwa peleka majina, ukapeleka watu wangapi? Ni wangapi hapa ambao kwamba hukuweza kuwachagua?
Wengi sana.
Ulizeni ya Matenda walioweza kupatiwa leo, wale wale watu wakosa fadhila, ulimi mrefu kama mburukenge, inakuwa sasa ni matusi badala ya kuuza sera. Wana Mombasa, tulipotoka ni mbali, tunapokwenda pamekaribia. Mimi nawaomba tusikubali kuwa derailed na hawa watu. Tukiwa derailed na hawa watu, tutashindwa kufanya zile program ambazo kwamba tunazifanya. Mkishika mikrofoni na muweze kuzungumza. Leo tumefanya mpangilio wa revision books katika mashule yote katika Mombasa.
Kabisa bosi, ukweli.
School diary programs katika shule zote za Mombasa.
Kweli kabisa.
Kesho watoto wa standard 8 wanafanya mitihani. Watoto wa shule zote za Mombasa tunapeana vyakula kwa yule ambaye kwamba mtoto wa kimaskini asiweze kuteseka. Pesa yangu mimi naitumia hayo, sio kunyanyasa watu, sio kunyanyasa watu.
Kweli bosi.
Kifua changu mimi nitakichukua kuweza kulinda, sio kubomoa. My friend, tutaregea hapa na mimi nawaambia tena tena, nyote hapa ni mashahidi. Mimi kuwasamehe nimewasamehe, na sababu ya kuwasamehe ni moja, kwa sababu panapo majaliwa inshallah, ikifika Agosti mwaka huu itakuwa ni lazima tuwahudumikie kama gavana wa jiji la Mombasa. Asanteni sana Wanachangamwe.